Wasichana wote wakapasua puto isipokuwa mmoja tu. Huyo anaitwa Wele. Umemkubali? Ndiyo, nimemkubali. Mwamba kuamini kabisa hili. Vipi kwako mkuu, umemkubali au? Ndiyo, nimemkubali pia. Tumepata wapendanao jamani. Hii ni hadithi ya Awele, anatamani penzi lake na mpenzi wake lingeanzaga hivi. Sasa anatupa story namna ambavyo penzi lao lilivyoanza. Siku moja alikuwa anaenda kuoga, alipofungua mlango wa bafu akatoka Banji anapiga kelele kishenzi yani. Banji analalamika amechunguliwa bafuni. Kama unavyojua nyumba za kupanga zilivyo, watu wote wanatamani kujua nini kimetokea. Mchizi akasema amenikuta naoga akaja kunichungulia. Wakati mwana analalamika hapa, kuna mchizi kazi yake ni kuchukua ushahidi kwa video tu. Kwani una shida gani? Kwani usikubali msamaha? Bado una nguvu za kunifokea, si ndio? Ni binadamu, usijifanye mkali. Una shida gani kwani wewe? Kwa hiyo mimi ni mnyama sio? Unafanania kwa huo ujinga. Mwana anatulizwa lakini wapi? Anazidi kufoka tu. Awele akaona hili tatizo sasa, akachoma ndani. Mwana naye akaunga umo umo ndani. Awele alipofika ndani kanga yake kashuka. Mwana akaona aibu kishenzi yani. Mwana ameona kila kitu. Watu huko nje kelele kibao. Kwa nini umeingia bafuni wakati naoga? Usikasirike, sikujua uko ndani. Banji akawa mpole hapa. Haukujua niko ndani? Bibi anatumia silaha ya kuwa mwanamke sasa. Unaniangaliaje hivyo? Pozi la Awele sasa. We msichana, unajua unachokifanya, si ndio? Huyu ni rafiki wa Banji tangu utotoni, anaitwa Pressure. Yeye anasisitiza tu kuwa kuna sauti zinaendelea huko ndani. Hapa nje wanafikiria pengine kuna kazi inaendelea huko ndani, kwa hiyo kila mmoja anasikiliza kwa makini kishenzi, kama atasikia walau mguno tu. Hii filamu inaitwa Fight or Flight. Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya lile tukio, Banji na Awele walioana bana. Leo wanacheka kishenzi baada ya kuona ile video ambayo ilirekodiwa miezi 6 iliyopita. Mchizi akasema kipindi kile singeweza kukubali kabisa eti Awele aone utupu wake halafu yeye asione wa kwake. Tangu kipindi kile penzi lao lina furaha kinoma yani. Kumbe Awele alikuwa anampendaga Banji kabla, lakini hakuwahi kumwambia. Sasa lile tukio lilipotokeaga likatumika kama sababu ya kuwakutanisha hawa. Awele akasema kipindi kile alikuwa anapendeza sana, ngozi yake ilikuwa na nuru, lakini baada ya kuolewa tu na mchizi ngozi yake imekosa nuru kabisa. Mwana kamaindi kinoma yani, akahisi yeye ndo amemfubaza hivi, akawa ametoka nje. Penzi lao lina masihala kinoma. Ikabidi Awele aanze kumpamba mchizi sasa ili apunguze hasira. Wewe ni kila kitu kwangu, furaha yangu ni wewe. Tangu nizaliwe sijawahi kuwa na kitu ambacho kinanipa furaha kama wewe. Ni kweli, lakini mimi sina pesa ya kukuweka sehemu ambayo wengine wanawaweka wake zao. Sio kila kitu ni pesa. Kama ingekuwa ni pesa nisingekuwa na wewe kwa sababu sina pesa pia. Awele anajitetea vizuri kinoma. Wewe ni mwanaume mzuri na una moyo mzuri pia. Usianze kuniomba pesa sasa, mimi sina hiyo pesa. Mara mama mwenye nyumba kapita, anawapenda sana wapangaji wake, akawapa biskuti kama zawadi hapa na nini. Acha waanze kukimbizana sasa kama watoto vile. Wakati wanakimbizana, Banji akaificha kunako ile biskuti. Biskuti iko wapi? Nimeila, utaitema nakwambia. Alikabwa kinoma hapa. Unatema utemi? Mchiza akaitoa kunako. Awele hakuitaka tena ile biskuti, maana ilikuwa na harufu kinoma. Nini shida? Sili tena. Kwa nini? Umeitoa wapi huko? Kunako. Kwa hiyo hauli tena. Banji akaanza kumlazimisha hapa na nini. Mara wakapigiwa simu na mshikaji wao Collins. Mchiza anasema yeye yuko Canada, kwa hiyo anataka wasaidie. Mara simu ikaishiwa chaji kazima. Hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Filamu nzima inaanzia hapa sasa. Ukiweza acha kila kitu unachokifanya, nisikilize mimi ninachokizungumza. Sawa. Banji akafuata power bank, walipambana kinoma yani. Kumbe hata power bank haikuwa na chaji bana, na umeme umekatika hapa ndani. Noma sana mtu wangu. Ikabidi waende kuwasha jenereta lao. Mwamba akapambana sana kuliwasha ili jenereta, lakini alikuwa linawaka. Alifanya kila namna ili liwake, lakini wapi. Kumbe jenereta nalo liliishiwa mafuta bana. Ikabidi waende saluni kwa masela zao ili wakabusti kidogo simu. Wakaja mkuku mkuku hadi ofisini kwa Tega. Watu wanataka simu ipate chaji tu kidogo. Huyu ni Gordon, kiuhalisia ni mpenzi wake Tega, lakini kutwa nzima wana ugomvi hawa. Wakiona penzi la furaha hivi wanatamani kweli yani, lakini ndio hivyo hawawezi tena. Simu ikawaka, wakaanza kuzungumza na Collins. Bado mna matatizo madogo madogo eh? Ah, tupo Nigeria bro, si unajua tena. Collins akasema atamsaidia mmoja kati yao aende Canada akafanye kazi. Wao watatakiwa kutafuta nusu ya gharama tu, na hiyo nusu ni kama 600,000 hivi. Banji akasema kuna tatizo, lakini nilifikiri nitakuja na mpenzi wangu, ni mmoja tu. Ndiyo, ni mtu mmoja tu, nyie ndo mtaamua sasa nani aanze kuja, sawa? Collins akasema kama mmoja akifanikiwa kwenda Canada baada ya miezi 6 tu atamsafirisha na mwenzake, maana atatengeneza kama 600,000 hivi kwa wiki 2. Kwa hiyo inatosha sana hiyo pesa. Lakini baada ya hapo kampuni ambayo anafanya kazi sasa hivi Collins itaacha kuajiri watu. Mtiti ndukao hapa sasa, nani ataanza kwenda na hiyo pesa wataitoa wapi? Ni kiasi kikubwa sana.
Sana cha pesa kwao hiki. Kila mmoja akataka kuzungumza na mwenzake hapa ndani. Banji akasema yeye ni mkuu wa familia, anatakiwa kuanza kuongea kwenye hili swala. Kama mkuu wa familia napaswa kwanza kwenda mimi. Unajua nakupenda sana eh? Na unaelewa tumepitia mangapi. Nikifika huko mambo yakienda safi tu na kuita wewe unakuja. Sawa? Awele akasema nampenda sana Banji, lakini hili swala halina uhusiano wowote na kuwa mkuu wa familia. Kama mwanamke napaswa kwenda kwanza. Unajua kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wanawake wana haki zaidi kuliko wanaume huko. Kwa sababu mimi ni mwanamke, unachotumia wewe kwa mwaka mzima kukipata, mimi natumia miezi 3 tu nakipata. Una maana gani kusema hivyo? Unajaribu kusema akili yangu haifanyi kazi vizuri, si ndio? Una maana gani yani? Nimesema kama mwanamke, maana ni ile ile tu, kama mwanamke. Kwa hiyo wewe sio mwanamke hapa Nigeria, umefanikiwa nini sasa na huo mwanamke wako? Au ukiwa hapa Nigeria una jinsia mbili, si ndio? Oh, ukienda huko ndo utafanikiwa zaidi kama mwanamke, si ndio eh? Lakini si unajua hii nchi haina msaada eh? Achana na hayo. Unajua nafahamiana na watu wangapi huko nje? Hakuna walichofanikiwa zaidi ya kuposti picha kali tu Instagram. Kwa hiyo wewe umefanikiwa nini hapa? Nataka majibu. Unaniuliza mimi hivyo? Mbona wewe unaniuliza? Kwa sababu mimi na haki ya kukuuliza. Na mimi pia na haki ya kukuuliza. Banji akamaindi hata chakula kutaka kukila tena. Awele hakuwa na jambo kabisa. Akakipiga kile chakula chote. Baada ya muda kupita, Banji akarudi. Akakuta Awele ashamaliza msosi wote. Kwa hiyo umekula chakula chote? Ndiyo. Kwa hiyo mimi nakula nini usiku? Mungu amekuokoa tu. Kidogo nimalize chote. Mungu ameniokoa? Kwani mimi nilikwambia utoke kwa hasira? Hivi ndivyo mwanamke anapaswa aongee na mume wake hivi? Mume wako amepata hasira, badala umfuate umbembeleze, unaniambia ulinituma niondoke. Kweli? Hivi ndo mama yako anaongea na baba yako? Yaani umekaa ukala chakula chote hadi kuku. Eh? Halafu nataka kusafiri kabla yangu. Kwa hizi tabia nikusubiri mimi kama mjinga, si ndio? Nikikusubiri niite mbwa. Nimekaa pale. Mungu aniepushe kabisa na hili. Haina shida. Tutaona kama utasafiri kabla yangu. Haya, tutaona nani ataanza. Mchizi kwa ile njaa alionayo akaenda kutafuta miogo yake, lakini akawa ameikosa. Nani ametoa miogo yangu hapa? Awele hana shida kabisa na mchizi. Kama unavyojua kwenye nyumba za kupanga bafu ni moja tu na wanaoga kwa foleni hapa. Ikafika zamu ya Banji bana. Golden akashangaa kumuona anaingia peke yake wakati ashazoea kuingia na mke wake. Kimetokea nini kwani? Hayawahusu. Mnadhani kila siku ni nzuri tu? Mwenye nyumba anawatazama tu hapa, wapangaji anapiga umbea. Sasa Pressure na gari yake imechoka vibaya mno. Gari imepigwa plasta kila mahali. Banji kuna mahali leo alikuwa na wahi, kwa hiyo akawa anaitumia gari ya mchizi. Mchizi alipoiwasha ngome ikakataa kuwaka. Ikabidi ashuka atazame tatizo ni nini. Muda wote wanabishana tu hapa. Hebu nisaidie kuiwasha. Sasa gari gani hii? Si bora uiuze, ununue injini tu. Hebu fikiria mtu auze gari anunue injini. Atakuwa anaifanyia nini? Unaongea sana bana. Unahitaji maombi wewe. Haya, subiri. Akagonga gonga tena hapa na nini? Anzisha tena. Haya, acha. Mchizi alikuwa anahangaika, kumbe tatizo ni maji tu. Gari haina maji hapa. Hebu nenda kaniletee chupa ya maji. Gari yangu inabagua kinoma yani. Penzi la Tega na Golden limechangamka kinoma. Awele akamfuata Golden ya mwazime 600,000 tu, halafu atamrudishia. Banji naye huku amemfuata bosi wake kumwomba pesa. Bosi ni mlevi vibaya mno, hawezi kuongea bila kupiga vyombo hapa. Hiyo ni ngumu. Unadhani utaipata wapi hiyo pesa wewe? Nisingekuwa najua hapa kuipata, nisingekuja kukuazima hapa. Unataka kiasi gani hasa? Ukinipa 600,000 tu itapendeza sana. Bosi macho akamtoka huyo kama anataka kukata roho. Golden akamwambia Awele hana nyenzo za kuingiza hiyo pesa, kwa hiyo atairudisha vipi hiyo pesa? We nipe tu, mimi nitajua namna ya kuirudisha. Golden akasema atamkutanisha na mtu ambaye atamsaidia kuipata hiyo pesa. Awele akawa amekubali bana. 600,000. Bosi anaona hiki ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Sina hiyo pesa bana, labda nikushauri tu, pesa ambayo naweza kukupa labda uanze kucheza mchezo. Banji akachoka kabisa. Bosi akasema hata yeye mchezo huo anamsaidia sana. Nimesema nahitaji hiyo pesa sasa hivi, nikipata tu ndani ya wiki 2 narudisha. Unataka nicheze mchezo, nitaipata lini hiyo 600,000? Mr. Ahmed, ile gari ambayo unaendesha nimepata mteja, sijui kama unaiuza lakini Corolla yangu. Banji akasepa, njoo uchukue Range Rover mteja hapo kauze, we ni kichaa nini? Banji akarudi kuomba malizie pombe kwenye chupa. Bosi akamtimua kishenzi hapa. Awele leo kaokota pesa nyingi mno kutoka kwa dili ambalo alipewa na Golden. Banji aliporudi akakuta mtu yuko biza na hesabu mipesa tu. Yaani tumebeti jana tu umeanza kuokota hivi? Awele amjali mwana, anaendelea kuhesabu pesa tu. Yaani wewe umebeba mabomu kwenye vita kutumia visu tu, nitakuonyesha. Subiri, haujui mipango yangu kichwani wewe. Viti iliyoko hapa ni nani atakuwa wa kwanza kupata pesa ili aende Canada, na yote haya akayataka Collins tu. Nitakushangaza, ndio utajua kila ambacho mwanaume anaweza kufanya mwanamke kila ambacho mwanamke anaweza kufanya. Ah, nitapambana, nitapambana. Banji akawa anaongea mwenyewe tu hapa. Kumekucha, Banji akaanza kutoa vitu ndani akauze. Gari ya mwanae Pressure ndio ikatumika kusafirisha vile vitu. Mwenye nyumba haelewi kinachoendelea hapa, ikabidi mwenye nyumba waite, maana anaona vitu vinaendelea endelea tu hapa. Si Pressure akataka kuchoma mkeka bana. Eh mama, nataka kuanza ukarabati tu kwenye nyumba. Unajua wewe ni familia yangu eh? Kama kuna chochote kimetokea, naomba uniambie. Sitaki muondoke hapa wanangu. Washikaji wanasisitiza wanataka kupaka rangi tu. Mchizi akaendelea na zoezi la kuhamisha vitu hapa na nini. Alibeba kila kitu ndani.
Makochi, TV, godoro na kila kitu aisee. Mda huo Awele hana taarifa kabisa. Golden ndo akampa taarifa sasa. Nimemwona Banji anasafirisha vitu kwenye gari, tena anatumia gari ya Presha. Banji anasafirisha vitu vyangu. Awele alichoka kishenzi yani, akaita boda chapu ili awahi kwenda kumzuia. Watu huku ndo wanasepa hivyo. Bahati mbaya wakapishana kidogo tu njia. Wakati Awele anafika, Banji na Presha ndo wanaishirizia. Awele akaenda kuangalia vitu ndani na nini, hakukuta kitu mazee. Kila kitu mchizi amechukua. Noma sana hii, hakuna kitu kilichobaki tena. Ikabidi achukue panga tu tayari kwa vita yani. Awele akatoka na hasira kinoma, akachukua pikipiki akaanza kuwafukuzia masela. Masela wanazidi kuchanja mbuga tu. Bahati nzuri akawakuta.